Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninaendelea na kipindi chetu pale nilipoishia. Nilifundisha kwa habari ya kuvunja chupa za kichawi. Nikaelezea mengi sana kwenye ile darasa lililoisha kwa habari ya kuvunja chupa ya kichawi. Hii chupa ya kichawi ni chupa inayotumika kufunga maisha ya mtu, inatumika kufunga ndoa ya mtu, inatumika kufunga biashara ya mtu, inatumika kufunga mafanikio ya mtu. Unaweza ukamwona kuna mtu anatembea uraiani, lakini kumbe kivuli chake kiliwekwa kwenye chupa ya kichawi. Kama unavyoona hapo kwenye skrini, nadhani unaona hiyo picha hapo, unaona kwamba ni kama ni toys ziko hapo, ni kama midoli wako hapo, mwanasesele ziko hapo. Hao hizo sio toys, au hizo sio midoli, hao ni watu ambao wamehifadhiwa, waliohifadhiwa katika njia za kichawi. Kwa hiyo unakuta mtu wa design hiyo aliyowekwa kwenye hiyo chupa, kufanikiwa kwake ni ngumu sana. Kufanikiwa kwake inahitaji nguvu ya maombi. Pasipo maombi, huyo mtu kutoka katika hicho kifungo ni ngumu sana. Hilo kwa jina jingine inaitwa gereza la kichawi, ambayo zaka limekamata mume, limekamata mke, limekamata watoto. Ndio maana kuna mtu unaweza ukashangaa alikuwa na watoto very intelligence, watoto walikuwa na akili sana, walikuwa na maarifa sana darasani, performance yao ilikuwa ni juu, lakini ghafla performance yao ikashuka, ikaporomoka kabisa. Ni nini? Kwamba wanakuwa wamekamatwa katika hayo magereza ya kichawi, wanakuwa wamefungwa kwamba hawa watoto wawe mbumbumbu, wasielewe kabisa, wafeli mitihani. Ni magereza ambayo yanakamata mpaka elimu za watoto. Unashangaa mtoto unaye kwenye nyumba yako, lakini alishawekwa kwenye chupa ya kichawi na jirani na ndugu ama rafiki, watu wa karibu wanatumia, ambazo hizi chupa mara nyingi zinakuwa zinahifadhiwa kwenye madhabahu maalum, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kishirikina. Na ndio maana katika maombi yako sana tumia kuvunja hizi madhabahu zilizoshikilia chupa, ambao unakuta kivuli chako kimewekwa ndani, picha yako imewekwa ndani. Yaani wewe unatembea uko huru raiani, unang'ang'ana, lakini kufanikiwa ni ngumu kwa sababu kivuli chako kimewekwa katika chupa ya kichawi. Watu wa design hii waliowekwa kwenye chupa kama hiyo unayoiona kwenye skrini hapa, huyu mtu hata kama akifanya biashara kufanikiwa kwake ni ngumu sana. Na ndio maana kuna mtu namuona leo amefanya biashara hii, kesho hii, kesho hii, kesho kutwa hii, mwaka huu mara hii, miezi mara hii, yaani anafanya kila biashara lakini aoni matunda ya biashara anayoifanya. Anashika pesa lakini pesa hazikai, hakuna maendeleo ambayo anayafanya. Ni kwa sababu nini? Tayari amewekwa katika chupa ambayo kuna mtu anamcontrol. Huyu aliyekuweka kwenye chupa anakucontrol, chochote anachokisema ndicho maisha yako unaishi sawasawa na kile anachokitamka yeye, kwa sababu hupo katika nguvu imekushikilia, umewekwa kwenye chupa. Kwa hiyo unakuta unang'ang'ana ufanikiwe, kufanikiwa kunakuwa kugumu. Nikasema mwanaume anaweza akawekwa kwenye chupa ama mwanamke anaweza akawekwa kwenye chupa. Ndoa nyingi kwa nini zina migogoro? Ndoa nyingi kwa nini zina misukosuko? Ndoa nyingi kwa nini hazina amani? Unakuta wengi wao mmojawapo anakuwa amewekwa kwenye chupa ya kichawi, ambao unakuta mwanaume ama mwanamke anaweza akajali mpango wa kando kuliko mume wake ama kuliko mke wake. Unakuta mpango wa kando amemshika mume wa mtu, ameshika akili yake, alimweka kwenye chupa. Kwa hiyo anachotamka yule mume wa mtu anafanya, anajali mpango wa kando kuliko hata mke wake wa ndani. Kwa hiyo ni aina ya ushirikina unaotumika kukamata kivuli cha mtu, kukamata nafsi ya mtu, kukamata maisha ya mtu. Na ndio maana kuna mtu unaweza kukuta amezunguka nchi nyingi za duniani, ameishi Nigeria, ameishi Marekani, ameishi Japani, ameishi Ujerumani, ameishi China, ameishi United States of America, lakini hana maisha mpaka leo. Hana maisha, hana kiwanja, hajajenga, hana biashara, hana chochote, lakini ameishi nchi nyingi, karibia zote kazimaliza duniani, hana maisha. Ni nini? Amewekwa kwenye chupa. Kwa hiyo hii chupa, huyu aliyemweka anakachokitamka chochote, atakachosema chochote kinakufuata popote ulipo. Kwa hiyo ni kama vile tunasema kwamba Kuna mtu anaangalia television. Unavyoangalia television, manake television ina remote control. Ile remote control ndiyo inayo control television. Kwa hiyo mtu anayebonyeza kwamba nataka channel fulani anabonyeza, niongeze volume anabonyeza, nipunguze volume anaongeza. Kwa hiyo na ndivyo sasa maisha yako yanavyokuwa. Kuna mtu anaya control ambaye amekuweka kwenye chupa. Kwa hiyo hiyo chupa unaivunjaje? Kwa kutumia maombi. Maombi ndiyo yanayovunja hilo gereza. Linaitwa gereza kwa jina jingine, chupa ya kichawi ama gereza la kichawi. Maanake unakuwa umewekwa kifungoni, unaishi huko uraiani, lakini maisha yako yako kifungoni, nyota yako iko kifungoni, imekamatwa, hakuna kitu utafanya. Saa ingine hata kuna mtu anaajiriwa kazi mahali, lasti kwenye kazi, yaani akiajiriwa mahali adumu, yaani umeajiriwa kwenye kazi, lakini sasa unakaa siku 2, mwezi mmoja, unafukuzwa kazi tu, yaani hata hujafanya kosa, kosa amefanya mwingine, lakini wewe unashangaa tu, unasingiziwa, wewe ndo unafukuzwa kazi. Yaani unakuwa unachukiwa chukiwa tu na watu, yaani unaikuta ni hakuna kitu umewakosea watu, lakini unachukiwa chukiwa. Ile chupa ambayo umewekwa kwenye ile chupa inakuwa inanena mashtaka fulani, ili akufate wewe ukataliwe ama uishi kwa mateso. Maombi ni silaha kubwa ambayo inavunja hiyo chupa, inamweka mtu huru. Maombi ndiyo inayopasua hiyo chupa ya kichawi popote ilipo baharini, ama imezikwa chini ya ardhi, ama imewekwa kwenye madhabahu fulani. Maombi yanakufanya uwe huru, kwa sababu that is spirit. Vita yako lazima uipigane rohoni, kwa sababu chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Umefungiwa rohoni, kwa hiyo lazima usimame uishinde katika ulimwengu wa roho. Maombi ni silaha itakayokuvusha. Maombi ni silaha itakayovunja hizo chupa za kichawi, ukatoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Nataka nikuombee kwa dakika hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeketi mahali pa juu, kuanzia sasa mtu huyu anayenisikia, chupa aliyofungiwa, chupa aliyowekwa, chupa ya kishirikina aliyowekewa baharini, aliyowekewa kwenye madhabahu yoyote, na ipasua hiyo chupa kwa jina la Yesu Kristo, iliyofunga watoto wake, iliyofunga biashara yake, iliyofunga ndoa yake, iliyofunga kibali chake, iliyofunga nyota yake, na ipasua hiyo chupa kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtoa yeye na watoto wake, ninamtoa yeye na biashara yake. Hiyo chupa ya waganga naipasua, hiyo chupa ya kichawi naipasua, hiyo chupa ya majini naipasua katika jina la Yesu Kristo. Ilipozikwa mahali popote, ninaipasua, namweka huru mtu huyu, ninamtoa kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu. Namtangazia uhuru, namtangazia uhuru kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, nimepakwa mafuta kwa ajili ya kuwatangazia wafungwa uhuru wao, kwa ajili ya kuwatoa gerezani waliowekwa kwenye magereza, kwa ajili ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Natangaza uhuru juu ya mtu huyu, chupa yoyote aliyowekwa naipasua katika jina la Yesu. Natangaza afya na uzima juu ya maisha yake katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.